pia. Ah, nilisahau afu ile story ya mzee Wasira bwana. Siku ile mwalimu akaanza kusema huyu mzee mpuuzi sana, mpuuzi, kumbe mwalimu kasimama nyuma yake. Sasa wale watu wako mbele wasaidizi wanashindwa kumwambia, akajishtukia, akageuka nyuma hivi, anamwona Mwalimu Nyerere. Hii kipande sikuwamalizia, unaambiwa alielekea jikoni, yaani jikoni kule alitokomea jikoni, jikoni akatafuta, yani ruti moja kimoja, akurudi tena mpaka mwalimu anafariki. Afu tena mzee Wasira unisamehe, wewe ndio umeanza kumchokoza. Umejua mwaka 2015 wakati Magufuli anafanya kampeni, mimi nilikuwepo. Ehe. Alivyoenda Musoma, si amepita ile njia akapita Bunda pale. Bunda alafu akaenda Musoma. Kwenye chama wakamkata Esther Bulaya, Esther akakross akaenda Chadema. Ukapewa wewe kwa sababu ya uswaiba. Si ndio? Na mzee Kikwete. Ndio. Wewe ukaanza kulazimisha unataka kumuona Magufuli. Magufuli wakati wa kampeni alikuwa hataki kuongea na watu. Akimaliza kampeni anajifungia chumbani. Wewe ukalazimisha we, akakuheshimu kwa umri wako. Ukaenda kumuona. Unakumbuka maneno ulizungumza na Magufuli pale Musoma? Niwaambie watu nisiwaambie? Ah, niwaambie watu, mimi sinajua. Niwaambie watu nisiwaambie? Ah, ngoja mimi siongee na wewe. Ngoja nikwambie ninyi watu. Sikilizeni. Mzee Wasira akamwambia Magufuli, bwana mimi nimekuja kukwambia, nataka nikusaidie, kwa hiyo niteue mimi kuwa waziri mkuu. Magufuli akasema, au babu vipi? Yaani saa hizi hata hatujashinda uchaguzi, anataka tuanze kukaa kugawana vyeo. Alafu Mungu asipokuwa Abduli, Esther Bulaya akambagaza, akashindwa, Esther akawa mbunge. Sasa unakuwaje waziri mkuu ushashindwa ubunge? Acha hizo bwana, usifanye hivyo.